Sasa wameshaenda Moabu, wamekaa huko, wamefiwa. Naomi sasa ni mjane, sema pole. Naomi ni mjane, anaambatana na wajane wenzake wawili ambao ni wakwe zake. Ni kitu ambacho ni kikubwa kisichoweza kuvumiliwa. Matokeo ya kuondoka Elimeleki, maana yake Mungu ndiye mfalme, alifia Moabu. Mume wa Naomi alifia Moabu. Kuondoka Bethlehemu ni ishara ya kukosa amani katika utendaji, imani katika utendaji wa Mungu. Na uasi wa Elimeleki uliwasababishia watoto wake kuasi pia kwa kuoa wanawake wa Wamoabu. Maloni na ugonjwa wake, Kilioni na kuzaliwa kwake miezi haijafika, maisha yao ya ugoigoi, bado wakaongeza shida nyingine ya kuoa wanawake katika taifa la waabudu miungu na sio wacha Mungu wenzao. Ni hasara faida? Uasi wako, uovu wako, uovu wa familia yako hautawaacha watoto wako salama. Sikia, mafahali wawili wapiganapo ziumiazo nini? Nyasi. Vurugu ya katika familia yako haiwezi kuwaacha watoto wako salama na ndugu wanaokuzunguka. Familia ikaingia katika shida, familia ikaingia katika umaskini kiroho na kiuchumi. Naomi anapanga kurudi, lakini anasema mimi sitaitwa Naomi tena, yani wa kupendeza, badala yake nitaitwa Mara, yani machungu. Wapendwa, ukimwacha Mungu tegemea machungu mengi, na Mungu yupo kukuletea amani na furaha ulionayo usoni mwako. Utakapomwacha mbali na kumpuuza, tarajia machungu. Ndani ya kipindi cha miaka 10 tu Naomi alipoteza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza wanaoandika, alipoteza mume. Unaona hapo mume uliye naye unamuona kama umuelewielewi, kama injini imenoki vile. Rafiki akifa, ndio utakapoona maana ya ujane ni nini. Yaani mjane hana jema kwenye jamii. Wakati mwingine akilia inaonekana anapenda kulalamika, akifurahia inaonekana ndiye aliua mume, sasa hivi amejiachia. Mjane akipendeza anatafuta, akichafuka akawa wa ovyo ovyo amefulia. Afanye nini sasa? Ninaongelea huyo mjane katika dunia ya leo, katika mazingira tunakotoka. Jamani, hiki kipo huko kwenu au ni kwetu tu? Kila mmoja anamuona mjane kama ni ombaomba. Naomi anaitwa mjane, aliondoka katika taifa la Mungu akiwa mama Elimeleki, Mrs. Elimeleki, ameenda kumpoteza mume katika taifa la Moabu. Jambo la pili, Naomi alipoteza watoto wake. Alipoteza watoto wake wapendwa, aliondoka akiwa anaitwa mama Kilioni au mama Maloni, na sasa anaitwa mama asiye na mtoto. Hilo ni jambo jema, mtendaji wa Mungu katika nafasi ngumu. Lakini jambo la tatu, alipoteza usalama. Utaangalia fungu la 4. Naomi ana wasiwasi, anasema hakuna usalama tena. Yeye anaonekana kukata tamaa, amani imetoweka, utulivu umetoweka, kwenda mbali na taifa la Mungu napoteza usalama. Naomi alipoteza mali zake, fungu la 21 linaonyesha vile. Akapoteza hadhi yake, swala la 5. Lakini la 6 alipoteza sifa njema na heshima. Lakini la mwisho alipoteza uhusiano wake na Mungu aliye hai, Mungu aliyewachagua wao kama taifa takatifu, miliki ya Mungu. Na sasa Naomi ameenda kwa Moabu ambao ni waabudu miungu na kuishi na wakwe ambao sio wacha Mungu. Wapendwa, ukiliona kanisa la Mungu halifai ukaamua kuondoka kwa sababu iwayo yote, hadhi yako haitabaki sawa. Mungu anakupenda. Tulia ndani ya kanisa la Mungu. Haleluya. Tulia, tulia, tulia. Tukirudi sasa katika sehemu yetu ya mwisho, tunaona sehemu hii ya kitabu cha Ruthu kielezea kisa cha wajane watatu waliokutana. Wajane hao ni nani na nani kama tunaenda vizuri? Mjane wa kwanza alifiwa mume wake akiitwa nani? Mjane wa pili alifiwa mume wake anaitwa nani? Tufanye kama ni Kilioni, maana Biblia haijasema huyu alikuwa wa nani na huyu wa nani. Sawa eh? Haya, mjane wa tatu nani? Ruth alifiwa mume wake anaitwa nani? Malon. Wajane watatu ninawaona wamekaa kikao, wanajadili. Oh, wajane Wakiwa na upweke, machozi yakiwalengalenga. Mjane namba 1 anasema, wanangu njooni hapa. Mwenyekiti wa kikao jina lake nani? Naomi. Mjane wa pili, mjumbe wa kikao cha wajane watatu, jina lake ni Ruth, naye amekuja kwenye kikao. Naye ni nani? Sijui walikuwa na enga chifu mkononi wanapenga kamasi, mimi sikuwepo. Mama ametuita, sijui ana kipi cha kutuambia. Amekaa. Mjane namba 3 jina lake nani? Wapendwa, hata katika nyakati za machungu usiache kukaa kiti pamoja na Yesu. Atakupa uamuzi sahihi wa kufanya. Using'ang'anie lile tatizo ukalililia tu ukasema mimi nilishagafiwagwa. Bado kuna kesho, bado kuna maisha, lazima yaendelee. Haleluya. Namshukuru Mama Samia, wakati mzee Magufuli amelala alikuja na msemo anasema kazi iendelee. Yaani maisha lazima yaendelee hata kama umefiwa. Hata kama unalia, lazima akili ibaki. Ingia ndani, oga, vaa tenge, funga kibwebwe, tafuta kamba nyingine atanguliza ndani, funga tumbo. Kuwa na nguvu, angalia maslahi ya watoto ulioachiwa. Haleluya. Panga mipango. Wakikuuliza sasa gari lile liko wapi alilo baba alilokuwa nalo, jitahidi kabisa pamoja na machozi. Utakapolegea pale wakati watu wanasambaa ukabaki peke yako, hata matairi utajua yalipo ya lile gari. Unajua eh? Siwaandai kuwa wajane, ninawaandaa kukomaa. Maisha lazima yaendelee. Naomi anapata akili ya kuita kikao cha familia. Anaambia Ruth, kaa hapa, Orpa kaa hapa, tujipange upya. Hapo ndipo wazo la maana lilikuja la nitakwenda. Haleluya! Katika mazingira ya uchungu, mazingira ya machozi, Naomi anapata wazo la kusema nitakwenda Bethlehemu ya Yuda. Haleluya. Alafu anapata mjumbe mmoja anasema na alikuja na wazo zuri, anasema na mimi nitakwenda. Ndio fungu letu kuu linasema watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Hata katika mazingira ya machozi Mungu hajakuacha. Kuna jambo jema litatokea hapo, bado yupo. Umesikia wewe mama unayelia kila siku? Yupo, hajaondoka. Wajane watatu. Kisa cha watu watatu ambao wote walitoka katika nyumba zenye upweke, mioyo yenye ukiwa, wajane masikini waliotegemea kilimo ili wapate chakula. Kumbuka kwa tamaduni za wakati ule, wanaume ndio walikuwa wanahusika zaidi katika shughuli za kilimo na wanawake wakibaki nyumbani kwa ajili ya kulea na kuangalia watoto. Na hivyo Kilioni amefariki, Maloni amefariki, mzee Elimeleki amefariki. Ninaona ni familia yenye umaskini wa hali ya juu. Wanaume ndio wanaolima, wanaume ndio wanaoshikilia majembe ya ng'ombe, wanaume ndio wanaoleta, wanaenda kule ugani, wanapura ngano na shairi, wanaleta nyumbani, wakati wanawake wakiwa nyumbani na watoto. Wanaume wote watatu hawapo. Wajane hao wanaonekana hata chakula ni tatizo, lakini Mungu hajawaacha. Wapendwa, wajane ambao hawakuachwa na watoto, angalau wa kuwafariji. Yaani huyu Naomi alikuwa na watoto wake wangapi? Hapo hakika hakutajwa hata hana hata. Maana mume amekufa hajapata mtoto wa tatu. Na nimetafuta kujua labda alikuwa na watoto, labda aliwazaa wa kike hawakutajwa, lakini hawajaonekana popote. Lakini sasa hao wajane wengine wawili kwanza waliolewa na wanaume wanaoumwa umwa. Sijui hata majukumu yao walikuwa wanafanya vizuri, sijui. Na mmoja amesema, mama mtaji amesema ndio maana hawakuzaa. Ukisoma Biblia ili uielewe, ukae sasa unafungwa alafu unaitafakari. Umeona eh? Wajane wengine wale wawili waume ndio walikuwa goigoi, yawezekana shughuli zao zilikuwa zinafanyika kwa mangamungamu, wameondoka hawajaacha hata na katoto ka kutuma chumvi. Kwenye kile kikao wamekaa, viti walijitafutia wenyewe na mkeka walijitandikia wenyewe. Kuna wakati unapitia machungu lakini huoni mtu wa kukusaidia. Ndugu za mume siku wanazika na kuondoka hawarudi tena. Utajiiliza mwenyewe, ujifute machozi mwenyewe, ujiamshe mwenyewe, ujitafutie ada ya watoto mwenyewe. Songa mbele, Mungu hajakuacha. Si nilikwambia juzi kwamba hao si ndugu zako eh?
Sasa unang'ang'aniza wawe ndugu, si ndugu yao ndo ameondoka, wewe ni ndugu yao. Sasa unalilia nini? Jipange, jikaze. Wapendwa, wajane hawa wamejitafutia mikeka wenyewe, wamejitandikia wenyewe, wamejiendeshea kikao wenyewe, wameandika ajenda wenyewe. Utatokaje katika maisha baada ya kuachwa na mwenzi? Andaa ajenda zako mwenyewe, jipange mwenyewe. Kama mashamba yapo, jipange, unalima lipi lipi, unakodisha wapi, unapanda miti wapi, unaweka mazao. Jipange. Haleluya. Usitegemee msaada. Watoto wanawezekana wawepo lakini wasikusaidie. Jipange. Yesu ni mume wa wajane. Haleluya. Wajane ambao hawakuachwa hata na watoto angalau wa kuwafariji. Wajane wawili ni vijana na mjane mmoja ni mtu mzima. Nani mjane zaidi? Tupige kura. Subutu. Tupige kura hapa. Wangapi wanasema wajane vijana ndio shida zaidi? Haya, weka mkono chini. Wane wanasema wajane wazee ndio tabu kabisa. Hey, wangapi wanasema hii mimi sijui kwa kweli? Wapendwa, machungu hayalinganishwi, yanategemea. Huyu bibi naye analia, anasema kwenye kisa cha Biblia, anasema sina mtoto wa kuweza kuwaoa na sina uwezo wa kuzaa tena. Umesikia hayo maneno eh? Lakini hawa mabinti wanasema hivi mimi nimeshaitwa mjane, nani ataniona tena? Si ndio? Wapendwa, niwaambie, unavutia tu kule nyuma na wale rutuba inavutia kule rutuba. Si unaelewa rutuba eh? Kwa sababu kuna mtu anakununulia lotion unang'ara na anakulea. Ukifiwa hata ile rutuba yako inakupiga kibuti. Akamwambia, nielewe ninachokisema. Wapendwa, machungu hayalinganishwi, yanategemeana na yule anayeyameza na kuyanywa. Sawa eh? Unaweza ukasema wewe nafuu umefiwa mtoto, mimi nimefiwa mume. Kila mmoja anaumia kivyake, usijilinganishe kwenye upande wa machungu. Sasa wajane wawili, mwingine ni mtu mzima. Mama mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi kule Morogoro. Yeye aliweza kufiwa na mwenzi wake na akamuona mtu mmoja anamwambia, nyamaza, nyamaza, usilie sana kama mtu asiyeamini. Alafu huyo mtu alikuwa wa kiume. Akamshika shati. Yeye alikuwa ananisimulia mwenyewe. Akamshika shati akamwambia, wewe umewahi kufiwa na mume wewe? Kumbuka anayemuuliza ni mwanaume. Yaani mtu yuko analia kwenye mkeka, ametandika, ameletewa habari za kufiwa na mwenzi wake. Mwanaume anakatiza katiza pale, anamwambia nyamaza, usilie kama asiyeamini. Alimshika shati yule mama. Akamwambia, wewe nyamaza, toka hapa. Umewahi kufiwa na mwanaume wewe? Hakuna maneno yanayosemwagwa. Ukisema ninajua unavyojifikiria, umewahi kufiwa? Unajuaje? Mahusiano yako na mwenzi wako aliyekufiwa yalikuwa ni sawa na mahusiano ya mwenzako anayelia leo? Unajuaje? Unakuegepo kule chumbani kwao? Unakuegepo katika maisha yao ya kila siku? Muombee, mtie moyo, Mungu ndiye anaweza kufariji kwa urahisi. Nakwambia, hakuna neno utakaolisema katika kipindi hiki ambalo linaleta maana. Ukishuhudia mtu aliyefiwa sanduku la mume wake limewekwa pale na amekufa ghafla, bora alimuuguza hospitalini, unaweza usielewe. Watu wengine wanatoka pale anakuwa kichaa kabisa, yaani zinaruka. Usimshangae, muombe. Haleluya. Wajane watatu hawa yanawakuta. Kumbukumbu la Torati, kumbuka Wakorintho wa pili 11 mstari wa pili hadi wa 3. Wakorintho wa pili 11 mstari wa pili mpaka wa 3 nasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Haleluya. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyoofu na usafi wa Kristo. Kitendo cha kuuacha unyoofu, wewe unakuwa mbali na mume ambaye ni Yesu Kristo, hata wewe ni mjane. Mmenielewa watu wa Mungu? Usiseme mimi ninaye mume ndani ya nyumba yangu.
Ninaye tunaishi na watoto. Ukiuacha unyoofu wa Kristo ambaye ni baba na mume wetu ambaye Kristo ametutengenezea bikira safi, sisi ni bikira safi kwa ajili ya Kristo, tukachafua maisha yetu kwa uovu, tayari sisi ni wajane, tumetengana na tumefiwa na mume. Mwambie jirani yako, hata wewe ni mjane mbele za Kristo. Matendo yetu ya uovu, uwe mwanaume uwe mwanamke, ukiachana na unyoofu wa Kristo, ukamwacha Kristo aliye bwana harusi wetu, ukatengana na usafi wa kiroho, wewe ni mjane kiroho. Haleluya. Wapendwa, kitendo cha kuacha unyoofu, Yesu hayuko hai tena maishani mwetu, tunakuwa wajane, unakuwa sawa na mjane kiroho. Naomba nimalize na hao wajane watatu na sifa zao na kisha tumalize. Mjane wa kwanza ni mjane kimwili na kiroho, mwenye kukatisha tamaa. Huyu si mwingine ni Naomi. Mjane wa kwanza Naomi, huyu ni mjane kimwili lakini na kiroho pia ni mjane, maana aliyokatisha tamaa. Ukisoma katika lile fungu la 15 utagundua Biblia inasema, naomba usome. Biblia inaonyesha Ruth akiwa
Fungu la 15 linasomeka 14.
anza 14.
Nao wakapaza sauti zao wakalia tena.
Subiri, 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 subiri.
12.
12. Anza fungu la 12.
Enyi wanangu, hata wewe,
Endelea, endelea, endelea.
enyi wanangu, hata wewe na waume zenu, mrejee, enendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Hata ningesema natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Je, mngesubiri hata nitakapopata watoto wa kiume?
Wapendwa, huyu ni mjane wa kwanza, tutamwangalia na wa pili na watatu tunamaliza. Mjane wa kwanza anaitwa Naomi. Mjane huyu ni mjane kimwili, hana mume, lakini ni mjane kiroho pia. Hakujua swala la nitakwenda alimuhusu yeye tu kurudi Bethlehemu ya Yuda katika nyumba ya mikate na sifa katika kanisa la Mungu, kutafakari ukuu wa Mungu katika taifa la Mungu. Alidhani anarudi peke yake, akawakatisha tamaa, anawaambia hata nikipata mume usiku wa leo, je, nina uwezo wa kuwazalia waume ninyi wawaoe? Enendeni kwa baba zenu na familia yenu, rudini. Halo? Mjane anakatisha tamaa watu kwa tabia yake, kwa mtazamo wake. Wapendwa, mfano watu wengi mnapopewa nyadhifa kanisani wao wanakuja na maneno, hivi uongozi wa idara utauweza? Mwambie nenda huko we mjane namba 1.
Amina.
Haleluya. Idara ya huduma za wanawake ni ngumu, wanawake hawana ushirikiano, hata watoagi michango. Mwambie nenda huko Naomi, wewe mjane namba 1. Niache nisonge mbele katika utumishi. Haleluya. Nakatisha tamaa. Lakini huwezi, idara hii ni ngumu, wanawake ni wabishi. Nakwambia fanya kazi, mwenye kazi yupo atakusogeza mbele. Yaani unajua hata mimi nilikuwa na mwingine anasema hata mimi nilikuwa na moto hivyo hivyo, lakini wewe acha tu, nilikatishwa tamaa. Nilifanywaje? Nilikwazwa. Anakwambia usikubali rafiki, usikubali hii kazi, hata wakikupa usikubali, utalaumiwa bure. Nimwambie wewe ni mjane namba 1, usinikatishe tamaa, niache nifanye kazi ya Mungu. Haleluya. Wapendwa, usikubali kurithi machungu wala maadui, rithi marafiki. Usirithi maadui wa wengine. Tafuta marafiki zako, tengeneza marafiki wewe mwenyewe, usirithi maadui. Unapoingia katika kazi mwakani, mwaka huu chaguzi za kanisa zitafanyika. Ukipewa kazi ya Mungu, kubali kufanya kazi ya Mungu. Hujui utakuwepo hadi lini. Mjane huyu alirejea nyuma kidogo. Ukirejea nyuma kidogo, ndani ya kipindi cha miaka 10 alipoteza mambo 7 kama nilivyowatajia. Lakini Naomi aligubikwa na mambo ya tamaduni na mila na desturi, akijua kwamba hao wanawake wanapaswa kuolewa na watu ambao ni kaka zao na waume zao tu. Ndio maana anarejea katika tumbo lake, anasema hata kama ningepata mume usiku huu, je, wangeweza kukua wakawaoa? Mila na desturi zina mchango katika kurudisha kazi nyuma. Naomi anawaza kimiramira zaidi, na ndiyo maana anamwambia Ruthi na Orpa, rudini kwenu, mimi mniache niondoke. Mila na desturi za kwenu zinakuathirije katika utumishi? Kuna mahali nilienda Pastor Kikiwa, Nikaambiwa kwamba ni hapa tu, hapa hapa, ni huu ukanda huu, tena sisi tulikuwa wote. Ikasemekana kwamba kuna mtu akiolewa, sijui ni ukanda huu, wewe niseme utakumbuka Pastor Kamwela. Mtu akizaa watoto wake akawa mtu mzima kidogo, siku binti yake anajifungua ndio mwisho wa kulala na mume. Mmewahi kusikia hivyo? Nani amewahi kusikia hiyo mila mahali? Pastor alishasikia kule nyuma. Yaani mtoto wako, binti yako akishajifungua akapata na yeye mtoto, wewe umekuwa, mume analala na wajukuu na wewe unalala na wajukuu, chumba kingine, mume wako ndio basi tena. Matokeo yake wanaume wameamua kujitafutia kama kuku wa kienyeji ili aishi. Wabibi nao wamekomaa, wamebana, wanalala na wajukuu. Hiyo mila ni sawa si sawa? Sasa mbona mnatuongezea kazi kwenye masomo ya kaya na familia? Kuna mila zingine unazozijua, ukifiwa na mwenzi kuna mila zinasema nenda ukaoge ukatakaswe. Anatafuta mwanaume fulani pale kijijini wanamuitaga watakasaji. Anakuja kukutakasa na wewe unakubali, unatakaswa. Mila na desturi. Ikiwa una mila yoyote ya kikwenu iliyo kinyume na maandiko matakatifu, ishindwe kwa jina la Yesu. Usitangulize mila mbele ukaathiri kazi ya Mungu, kazi ikafa. Badala ya kuondoka katika utumishi, unawaambia watu rudini nyuma, msiende na mimi Bethlehem. Mjane namba 1 alikatisha tamaa na wakatisha tamaa wenzake. Wapendwa, enyi wanangu mrejee, kwani kunifuata mimi. Mwambie jirani yako nitakufuata tu. Yaani usinikatishe tamaa kiroho. Kongres ijayo nami ninakuja. Haleluya. Yaani usikatishe tamaa kirahisi. Ukiamua kumfuata Mungu mfuate tu, usikubali kukatishwa tamaa. Haijulikani ikiwa Orpa alikuwa na wazazi wote wawili, lakini Ruth alikuwa na wazazi waliokuwa wangali hai, lakini alishauriwa arudi kwa baba zao. Maana Ruth akasema, Boazi akamjibu, nimeambiwa mambo yote uliyomfanyia mama mkwe wako, uliowaacha baba yako na mama yako. Wakati Ruth ameshafika kule Moabu, Boazi alimwambia maneno. Kwa picha hii inaonyesha kwamba Ruth alikuwa na baba na mama, lakini Orpa haijulikani kama alikuwa na wazazi. Lakini Naomi alimfukuza akamwambia, rudi kwa wazazi wako, rudini kwenu. Watu wameshaamua kumfuata Yesu kwa sababu ya wewe ulivyowahubiria, unawaambia rudini kwenu. Mtu mmoja alienda na bebi wake mahali supermarket kununua vitu vitamu. Sema Mnapenda hadithi? Alipofika katika supermarket wakanunua nunua vitu, wakanunua nunua. Mmoja wapo wa vitu alivyovinunua, akanunua mayai yamefungwa kwenye kibox. Mayai si mnayafahamu ya mama mtani anayoongelea? Katika mayai aliyonunua pale, kumbe ndani ya mayai pale wakati wanachagua chagua kwenye kile kiboksi walikuwa zimewekwa hela, dola zimetunzwa za kutosha. Kwa hiyo walikuwa wanaogopa kuzipeleka benki kwa ajili ya kuogopa ushuru ushuru na mahitaji ya hapa na pale, wakaamua kutunza dola za kutosha kwenye kiboksi ambacho walikuwa wanawekea mayai yaliyokuwa yameisha. Kwa hiyo wakafunga zile dola, kumbe wamesahau, wamekichanganya, wakaenda kuweka kwenye zile shelfu pia. Kwa hiyo huyu mtu anachagua mayai, akachukua kile kiboksi chenye zile pesa nyingi zilizofungwa na manati, akaweka kwenye pochi yake, akaondoka na akalipia kwa bei ya tray ya mayai. Hasara sio hasara? Wameenda kule wamevinjari, wameanza kufungua fungua, waanze kupika yale mayai, kuponda wale. Wanafungua mayai hayamo, badala yake ni dola. Ungekuwa wewe ungerudisha au ungetia ndani? Sikia kila mmoja tumegawanyika sasa, pasa kikiwa. Wangapi wangerudisha? Sitaki kuuliza. Wangapi mimi sasa hivyo nimenunua. Kwani uliiba? Si umenunua? Si ndio? Kwani kile kiboksi umekiiba? Si umenunua? Lakini ulinunua mayai, ulinunua dola. Ni mayai hayo? Utajiuliza wewe mwenyewe ungerudisha au ni mayai aina nyingine? Sawa. Sikia. Huyu mtu kwa sababu ya uaminifu aliokuwa nao akamwambia, baby, turudishe hela za watu. Usiseme amina haraka haraka, mahubiri mengine yanakona. Wakatembea kwa miguu yao pie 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 mpaka supermarket.
Wamefika wakasema, jamani wapendwa, pale kaunta wakasema, rudi chukueni mayai yenu jamani, chukueni hela zenu, sisi tulihitaji mayai, tumejisikia hatia sana, mtaingia hasara, hizi pesa ni nyingi sana, hata tumeshindwa kuzihesabu, chukueni. Yule mkurugenzi wa ile supermarket akaitwa mara moja, akaja akasema, jamani, sijawahi kuona watu waaminifu kama hawa katika Israel. Jamani, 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 jamani. Furaha ikatawala mle, biashara ikasimamishwa, kila mmoja anawatazama wale mtu na mwenzake. Wapendwa, akasema hebu njoo ofisini mara moja. Akamuita yule mtu na mwenzake, akawaita pale ofisini, akamwambia hebu kaeni mara moja tuongee. Ninahitaji niwaite waandishi wa habari, habari yenu hii isambae ili watu wajifunze kwa ajili ya uaminifu wenu. Yule mtu akasema, nimwambia mahubiri mengine sio ya kusema amina haraka. Yule mtu akahitaji awaitie waandishi wa habari waje wawatangaze kwa sababu ya jambo kubwa walilolifanya la uaminifu, na watu wengine wajifunze kwao. Wapendwa, yule mtu akasema, usiite waandishi wa habari, mimi sihitaji kutangazwa sana. Wakawa wanaangaliana na bebi wake. Unajua, baada ya yule kiongozi wa supermarket kusisitiza kwamba waishiwe waandishi wa habari, akasema unajua tukitangazwa sio vizuri, huyu mama si mke wangu, ni mchepuko. Unaweza ukawa mwaminifu katika hili, lingine likakushinda. Simama imara rafiki, bado tuko safarini. Unawezekana umewakatisha tamaa wengi, wameshinda kuitafuta nuru kwa sababu ya uchawi, lakini wewe ni shemasi mzuri. Yawezekana umewakatisha tamaa wengi kwa sababu ya maneno maneno, umechonganisha watu, lakini zaka na sadaka unarudisha kwa uaminifu. Umewakatisha tamaa wangapi? Umewakatisha tamaa watu waliokuwa wanahitaji wachumba katika kanisa lako. Umewasingizia mabinti mambo yasiyo yenyewe, wamevunja uchumba wa watu, lakini wewe unawahi kanisani siku ya Sabato. Umewakatisha tamaa wangapi? Tufanye about turn, tugeuke na kumrudia Yesu kungali asubuhi. Wewe ni mjane yupi? Mjane wa pili ninapomaliza wapendwa, ni mjane huyu ambaye waumini wengi hivi leo wanawakilisha kundi hili la Naomi, lakini nakutia moyo, inawezekana. Mjane wa pili ni mjane wa kuondoka ambaye kwa sababu ya machungu alihamia kurudi kwao Moabu, si mwingine ni nani? Orpa. Anasema nimekwazwa, kanisa lao ninawaachia, Mungu wao atakuwa Mungu wao, na wanakoenda siendi. Huu moto unaosema nitakwenda, mimi siendi, maana Naomi ameniambia nisiende. Umekuja kwenye mkutano huu. Kuna manaomi wangapi wanaokusababisha wewe usiinue kichwa chako kwa Yesu? Tunasema nitakwenda niwaambie ulimwengu wangu, ila Naomi amenikataza. Unawajibika katika uamuzi wako wa mwisho katika kumfanyia Mungu kazi. Usimwangalie Naomi, na yeye ni mjane kama wewe. Nimesema wajane naoongelea hapa sio wajane waliofiwa na waume, ni wajane. Sisi wote ni bikira safi, kanisa la Mungu, na mume wetu ni mmoja, ni Yesu. Ukimwacha wewe ni mjane kiroho. Wapendwa, ikiwa unakata tamaa mapema, unakwazwa, unawajibika na makwazo hayo. Songa mbele, hakuna aliyezaliwa na Yesu tumbo moja hapa. Anyooshe mkono tumuone. Hakuna shemeji yake Yesu hapa, wala dada yake mdogo wake wa mwisho. Yupo? Wote tumeipokea hii imani na hii kanisa hivi hivi. Tuchukuliane mizigo twende. Unayekwazika kwazika hujamfahamu unayemwamini. Ukimfahamu Yesu vizuri, makwazo hayana budi kutokea na wewe hauna budi kusonga mbele. Muulize jirani yako, wewe ni Orpa? Kina Orpa walioko hapa. Orpa anaweza akatoa busu lakini bado asiende. Biblia inasema katika hili fungu la 14, wakapaza sauti zao wakalia. Kisha Orpa akambusu mkwewe. Kisha yawezekana katika idara unaosimamia kule kanisani Unao kina Orpa wengi wamekubusu, wamekutolea michango. Ukisema wanawake wote tukutane, yeah! Ilipofika wakati wa kuja kwenye Congress hawakuja. Waombee, kuna siku watakuja. Sawa eh? Kuna wazee wa makanisa wengine hawaikubali idara, haoni kina Orpa. Songa mbele, nenda Bethlehemu ya Yuda. Haleluya. Hawajaikubali idara, lakini wanakubusu kwa busu la Yuda. Kubali kubusiwa. Inawezekana hawaendi, wewe unayeenda nenda ukawaambie ulimwengu wako Yesu anakuja. Namalizia na mjane wa mwisho. Haijalishi umeingiaje kanisani, bado wajibu wa kubaki ni wa kwako. Umeletwa na mume kupitia ndoa, umehubiriwa, umesoma vitabu vya wainjilisti wa vitabu, umekuja kwa sababu ya mikutano ya wanawake walihubiri kule kwenu. Mimi sitaki kujua. Ukishaingia humu wewe ni wa humu, shikilia. Unajua huwa nalifananisha kanisa na daladala. Huku Vwawa kuna daladala zinaenda Sunduma eh? Mnaenda Mlo na kurudi Vwawa Mlo. Sasa mchungaji wako wa mtaa ni konda wa daladala inaenda mbinguni, sawa eh? Alafu dereva wa ile daladala ya mbinguni ni Yesu mwenyewe, sawa eh? Wewe si una siti yako? Kwani umeikatia tiketi kupitia ubatizo wa maji mengi? Baki kwenye ile siti, shikilia. Kalili namba ya siti. Haleluya. Makonda wanabadilishwa kila mara, wanapokea nauli wengine. Shikilia. Unaikumbuka namba ya siti? Mzigo wako umebeba? Haya, gari linaenda. Umesikia? Baki kwenye siti yako. Mchungaji amechelewesha swala langu la ndoa, nimeshampelekea mara nyingi. Baki kwenye siti. Tazama kisogo cha dereva. Tendelea. Nenda Mlo. Haleluya. Una wasiwasi gani wewe? Wengine anahangaika konda, konda, yani huyu konda jamani, konda. Makonda wengine wanapokea nauli, anashuka kituo kingine anaingia konda mwingine. Sio unaona eh? Sasa ukiacha kutoa zaka na sadaka kwa sababu ya konda, maana ana gari kubwa, amenunua gari kubwa, wewe naye ni imekukata, si ndio? Umeelewa rafiki? Angalia siti namba yako, baki kwenye siti. Ilinunuliwa kwa damu ya Yesu msalabani, songa mbele. Namaliza mjane wa mwisho. Ni mjane aliyeenda. Sema haleluya. Namuona Ruth akifunga mizigo. Sema haleluya. Mjane anayefanya maamuzi sahihi anasema, lakini Ruth akaambatana naye. Fungu la mwisho ambalo tunamaliza nalo ni fungu la 16. Anasema usinisihi nikuache, nisiambatane na wewe. Mungu wako atakuwa Mungu wako, Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu. Oh, nitakwenda. Haleluya. Tegemea mambo ya thamani unapoamua kusema nitakwenda pamoja na Yesu. Bwana akubariki mchana wa leo. Jitoe kimoyo moyo. Sema Yesu, mimi natamani nisibaki, nisikatishwe tamaa, nisonge mbele, maana naingojea ahadi. Wewe ndiye dereva wa gari hili, ninakufahamu. Wangapi wanasema Yesu nisaidie? Simama rafiki mchana wa leo tunapoenda kuomba sasa. Simama. Simama. Haijalishi wewe ni mjane namba ngapi. Kisa hiki kinanikumbusha mtu mmoja yuko hapa, inawezekana anasema mimi si wa kwanza, sijakatisha mtu tamaa, wala mimi sijabaki, ndio maana nimekuja Congress. Na nikumbusha kisa cha kichaa mmoja aliyekuwa katika hospitali fulani. Huyo kichaa alikuwa na vichaa wenzake, wakapewa matibabu. Katika kupewa matibabu aina mojawapo ya matibabu ilikuwa ni kufanyiwa mtihani kujua kwamba wamepona au bado. Kichaa huyu na wenzake wengi waliwekwa kwenye chumba. Kisha daktari akaja akachora picha ya embe ukutani. Vichaa wa kutosha walitoka kule nyuma wakaenda pale mbele kwenye ubao kula embe. Sawa eh? Kimbizana pale mbele wakaenda kula embe. Daktari alivyoona ile hali akasema, kumbe hawa bado hawajapona. Akawatenga, akawaweka pembeni.
Akamuona kichaa mmoja kwenye kona mahali fulani, yeye amekaa ameshika tama. Akasema bora huyu hajaja kula embe ubaoni, atakuwa angalau ana unafuu nafuu. Nikwambie rafiki, alipomfuata akamwambia, rafiki, mbona hujala embe? Akasema nasubiri kokwa. Yawezekana kuna mtu miongoni mwenu anasubiri kokwa. Wote tu vichaa, tunafanana wote, bado tunaumwa. Ni Yesu pekee aliye na dawa ya kututakasa. Usidhani uko salama, sote tu vichaa mbele za Yesu. Wangapi wanasema Yesu nisaidie? Saidie, natamani unioshe kabisa niwe safi. Bwana akubariki rafiki. Bwana akubariki sana. Pastor, nikuombe uje haraka sana utuongoze kwa ombi. Samahani jina lako limenitoka lakini nakufahamu. Naitwa Pastor nani huyu jamani? Nani? Irira, sawa kweli, nakumbuka. Tulikuwa naye mahali fulani kule Misufini. Shika yote mawili. Jiweke wakfu kwa Mungu, fumba macho uombe, mwambie Yesu kile kilicho kigumu kwako, Mungu atatenda.
Tufumbe macho tuombe. Tuombe. Baba, katika jina lake Yesu, Mungu wa pekee uishie mahali pa juu sana mbinguni, jina lako litukuzwe. Umemtumia mtumishi wako kama ulivyopenda, nasi tumeisikia sauti yako Bwana, asante. Kisa hiki ambacho kina mchanganyiko wa machungu na mazuri, lakini mwisho tunapata faraja kwamba Bwana uko nasi, ukitushika mkono, ukituongoza. Tusaidie katika ujane wetu wa kukuacha Yesu. Turejee tena tuandamane nawe kama alivyofanya Ruthi, ili Bwana maisha yetu siku kwa siku tutembee nawe, uwe Bwana wetu nasi tuwe watoto wako. Mchana wa leo angalia kusanyiko hili Bwana. Watumishi wako wamesimama kwa miguu yao wakitoa maisha yao kwako Bwana. Kila mmoja na haja yake na shida yake na udhaifu wake, Bwana tunaanguka miguuni pako. Ukatuhurumie Bwana, ukaturehemu, ukatusamehe, ukifuta makosa yetu kwa damu yako Yesu. Siku kwa siku tufanye tuwe weupe pasipo madoa yoyote ya dhambi, ukitutayarisha kwa ujio wako mara ya pili. Endelea kubariki mikutano hii. Endelea kubariki wakufunzi wetu, ili Bwana mwisho wa mikutano hii hakika tukiri ya kwamba kukaa kwetu hapa hakukuwa ni bure, lakini tumebadilishwa kufanana na wewe e Yesu. Neema yako iwe nasi katika mchana wa leo, ni katika jina lake Yesu Bwana na Mwokozi wetu, amen.